Mtazamaji, nilikuambia kwamba tupo katika shule ya upili ya Highway ambao ni mabingwa tetezi wa soka ya shule za upili kitaifa na waliweza kutesa zaidi pia mwaka jana katika ukanda wa Afrika Mashariki. Udhibitisho tosha ni kombe hili ambalo waliweza kunyanyua mwaka jana katika hatua ya kitaifa, kombe ambalo linashabihana zaidi na lile la dunia, nembo nzuri, rangi imetapakaa humu ndani, rangi ya dhahabu. Na sasa hivi naomba tu niweze kuzungumza na baadhi tu ya wachezaji ambao wamekuwa nguzo zaidi kwa timu hii na mwaka huu wameweza kupata hii tiketi ya kuweza kuwakilisha ukanda wa Nairobi hatua ya kitaifa. Huyu ni kapteni wa timu hii ya wavulana ya Highway ambao wanasema kwamba liwe liwalo watakuwa wanasaka hasa ubingwa katika hatua ya kitaifa. Bwana, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha bwana, mazoezi yakoje? Manake kila mtu anawaangalia nyinyi mabingwa wa kitaifa.
Kwa majina ni Luis Ochieng na kama unavyoona tuko na vikombe, niko na vikombe viwili hapa. Hii ni ya Nationals last year na hii hapa yenye nimebeba ni ya regional this year. Mimi nitaanza na kusema kwa sisi tunaweka kwanza Mungu mbele kwa kila kitu ambacho tunafanya, na tunatumai ya kwamba tukienda Nationals tutabeba tena hiyo kombe na tuidefend. So hii hapa tulibeba juzi, tulishinda kama number 1. So mazoezi hayajakuwa rahisi. Tumepitia mengi, tumeamka asubuhi tuking'ang'ana pia masomo. Sasa Mungu huwa pia anaward mtu mwenye anajituma, juu bila kujituma na kuweka Mungu mbele hakuna kitu yenye ita go through vizuri kwako.
Tuangazie tu safari yenyu mwaka huu bwana, katika fainali mkaweza kuwazaba Olympic ambao pia ni wazuri zaidi mabao 2-0. Safari imekuwaje kabla ya kufuzu hatua ya kitaifa mara hii?
Safari imekuwa ngumu. Tukianza mechi ya kwanza hatukuanza vizuri, mechi ya kwanza ya pili, lakini tulikuja tukazungumza na tukaangazia pale ambapo tulikuwa na makosa kidogo kidogo, tukarekebisha yote na mambo yakawa vizuri. Hadi tukafika fainali, lakini semifinali ndio ilikuwa ni kama fainali kwetu kwa sababu timu ya hapa pia ilikuwa rahisi. Ilikuwa ni kama Mungu anajaribu tu kupima ule mwenye ataweka kichwa chini, na venye aliweka kichwa chini sisi hatukufa moyo, tukasukuma hadi tukashinda hiyo mechi. Fainali nayo ikakuwa rahisi tu.
Wakati sasa tunaingia hatua ya kitaifa kule Kakamega, mambo yatakuwaje? Manake Kakamega kule mambo yatakuwa mazuri, manake nyinyi mabingwa watetezi mnatuwakilisha eneo hili la Nairobi na Dagoretti High, lakini kule kwingine pia kuna shule ambazo zimejipanga vizuri, kuna Msingo ambao wapo nyumbani na watakuwa na pigwa jeki na mashabiki. Humu ndani mmejiandaje kisaikolojia, wewe kama kapteni?
Humu ndani mimi naamini ya kwamba tumejiandaa vyema na tutazidi kujiandaa wiki mbili zinazokuja kabla tu travel tuende Kakamega. Na mimi kenye naweza sema haitakuwa rahisi. Juu ukiangalia timu zote ziko vizuri, wamejiandaa vyema, na mimi kama captain wa Highway mimi naamini si tumejiandaa vyema na hatutaenda tu kuparticipate, tutaenda kuinua kikombe, na lengo kuu letu pia mwaka huu ni kuinua hiyo kombe ya East Africa.
Kombe la Afrika Mashariki si ngeni kwenu, manake mmelinyanyua zaidi ya mara tatu. Yaani ni kawaida tu kwenyu, mnalinyanyua wakati mtakapo na mnashinda mechi wakati mtakavyo. Bwana, Afrika Mashariki unahisi kwamba timu gani ambayo mnaiangazia, mnaipa jicho la pili?
Mimi nitasema Chitende. Chitende pia timu kwangi rahisi. Kama mwaka uliopita haikuwa rahisi kwetu. Pia na tuling'ang'ana, lakini timu zote zilikuwa vizuri. Tulikuwa tumejitayarisha vizuri, lakini makosa kidogo kidogo. Lakini mwaka huu naamini tuko na timu strong kushinda last year. Na tutaenda tutabeba kombe, mimi nawashua, na tutarudi hapa tena, na next time itakuwa na hizo vikombe zote.
Kwa hizi vikombe mbili, pengine kombe lipi ambalo wewe unalichukulia kwa uzito zaidi?
Hai kombe la national hii. Hii game ikuwa rahisi, tulienda hadi extra time. Ukiangalia tulipata red card kwa captain wa last year, but hatukuweka vichwa chini, tulikuwa less, one man less, tukaenda hadi extra na tukafika penalty na tukashinda. So hii kikombe na kienzi sana kwa sababu nikiwa form 1 tulifika nini national tuka lose Finali, na tukiwa form 2 tuli lose regionals, form 3 ndo hii tukabeba, na mi nasema hii mwaka yangu lazima nibebe pia na nibebe hiyo kombe la East Africa.
Na inamaanisha kwamba utakuwa unajituma zaidi. Huyo ni kapteni wa timu hii ya wavulana ya soka ya Highway, mabingwa watetezi wa soka ya kitaifa michezo ya shule za upili, na wameapa kwamba msimu huu na mwaka huu bwana, Afrika Mashariki watatesa zaidi. Namuona kocha yupo pembeni, pengine aseme mambo mawili matatu wakati anatoa tu ushauri kwa kikosi chake akiwa pembeni mwa uwanja. Kocha, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Mabingwa watetezi bwana, hii inamaanisha nini kukuwa mabingwa bwana? Kwanza ni nini ambacho kinatokea mazoezi kiasi cha kuhakikisha matokeo yapo uwanjani katika mechi zenyu na kuwa mabingwa?
Okay, asante. Majina naitwa Jeff, Coach Jeff ama Mwalimu Jeff, mwalimu wao na coach. But kushinda taji si rahisi, inachukulia kujitolea sana, kufanya zoezi sana. Kama unavyokuwa katika darasa, you have to work. Ile ni lazima usome ndo upite. The same way I've seen them wakiamuka very early in the morning, wakimalizia nini tizi wamechelewa kabisa. So inatokana na kujituma kabisa, inatokana na kujituma wakiwa kwa uwanja, wakiwa psychologically, physically, zote ndo ushinde taji unahitaji hizo zote, yeah.
Unajua hao wanafunzi bwana, kufanya vizuri pale uwanjani pia inamaanisha pia darasani wako sawa. Unahakikisha kwamba wana balance vipi pale darasani na pia uwanjani wako sawa?
Kama unavyojua creativity inakuja, every talent inakuja na creativity ya kukua hapa uko sawa kiakili. So jinsi unavyomuona akitupa ile pass ndivyo ako creative kwa ile nini, ile masomo yenyewe. So in that case I make sure that na follow venye wanaenda darasani, wana attend every class, wanafanya nini, wanafanya jitihada kwa uwanja na pia kwenye vitabu.
Na pengine mwaka huu kikosi hiki umekisuka vipi? Ni wachezaji wepi wapi ambao wameingia ndani na ni wachezaji wepi ambao tutarajie katika hatua ya kitaifa kule Kakamega?
Tunatarajia aliyekuwa bora zaidi katika mashindano haya ya Nairobi County. Kuna Riar, kuna captain ametoka hapa tu, kuna mwingine, wote wazuri because ukilinganisha na kikosi cha mwaka jana na ya hii mwaka, hii iko bora zaidi. So tunahakikisha kila mwaka tuko na ubora zaidi ukilinganisha na mwaka uliopita.
Lakini una vitisho kweli kweli. Yaani mwaka jana mliweza kuibuka mabingwa, lakini unaambia wapinzani kikosi cha mwaka jana si bora kuliko cha sasa hivi.
Cha sasa hivi tumejitayarisha zaidi na tunajua taji tutalinyanyua kwa mara nyingine, na si la kitaifa tu, hata nini Afrika Mashariki bado tunatarajia kuchukua hilo taji.
Ni timu zipi ambazo unahisi kwamba zitakuwa pinzani zaidi upande wenu?
Kwa kawaida unajua mliyepatana naye fainali ni lazima ako na uchungu. Hivyo basi natarajia Msingu watajipanga sababu tuliwatoa katika fainali mwaka uliopita. So hii mwaka na expect watakuja wamejipanga, lakini tumejipanga zaidi.
Mmejipanga zaidi. Wazo moja bwana, tamko la mwisho kwako, kwa wachezaji wako, mashabiki wa shule hii ya Highway, unawaambiaje bwana, ambao watakuwa nasafiri kuja kule Kakamega katika michezo hii ya shule za upili kitaifa?
Naambia mashabiki tu watugoje, wanajua nini bole yetu ni ya kupanga na tutawapangia wakuje, wataenjoy game, wataenjoy kutuona because mabingwa ndo hao wanakuja. Tunakuja Kakamega, tunaenda na huko haitakuwa rahisi for every team. Ijue hatuendi nini, hatuendi mchezo, tumejipanga na talent. Hata ukiona vijana ni wale tu talent miaka inayofaa, miaka chini ya 18. So ni vijana wanajituma na wako young, so energy iko. So we are waiting for nini, for hizo dates zifike, Taji tulichukue.
Taji tulichukua, anasema kwamba kinachowatofautisha wao na taji la kitaifa ni muda tu, na kwa wapinzani wakae ange, manake wao wanakuja na ujuzi wa mjini, vijana wa mjini ambao wanacheza soka la mjini, wanakwenda kule Kakamega na tayari wameshaeka anga zao juu kwa ajili ya kutetea ubingwa hasa wa kitaifa. Ndivyo tufanyavyo mtazamaji, na kwenda mapumziko mafupi, ila nikirejea nitakuwa nazungumza na wengi wa wachezaji humu ndani na kisha baadaye nitakuwa namuhusisha pia mwalimu mkuu wa shule hii aweze kunieleza bwana talanta ambazo zimetoka humu ndani, akiwemo yule mchezaji Aroko bwana, anapiga soka lake nzuri zaidi pale Kariobangi Sharks, na alikuwa mchezaji wa hapa bwana, anashiriki ligi kuu ya soka nchini na uzoefu mkubwa licha ya umri wake mdogo zaidi. Swali la mitandao nilikuuliza kwamba je, umeridhika na sajili ambazo klabu yako ligi kuu ya soka Uingereza imefanya kufikia sasa? Je, umeridhika na sajili ambazo klabu yako imefanya kufikia sasa? Longa nasi moja kwa moja @DavisMberia, @HassanJuma, alama ya reli ni Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali. Wapa tunu na matunzo mema, ndiyo matunzo ambayo timu hii ya wavulana ya soka ya Highway, mabingwa watetezi wa soka ya shule za upili. Michezo hii ya kitaifa inaandaliwa kule Kakamega mwezi Agosti. Tayari wameingia kambini na wanasema kwamba kila nafasi, kila bao na kila wakati watakuwa wanautumia vizuri, na wapo ange na tayari kabisa kuweza kutetema anga kule Kakamega na kuwaonyesha wana wao ama wapinzani wao kwamba sisi ndisi na soka ndilo letu. Vijana wa Nairobi tupo nao, tunalonga nao, tunazungumza nao mbashara, waweze kutoa eti ari yao ni ipi, maazimio yao ni ipi. Nimeweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji akiwemo kapteni, nikazungumza na kocha akaniambia kwanza kwamba kikosi chake amekisuka vizuri, na akatoa onyo kwamba kikosi cha mwaka jana hakikuwa bora kuliko cha sasa hivi, na hii wapinzani waichukulie kwamba itakuwa pigo kwao, manake wanakuja na moto pasi zaidi. Karibu mtazamaji kwenye Zilizala Viwanjani, awamu ni ya pili, awamu ambayo ni ya lala salama. Sasa hivi naomba nimuhusishe baadhi ya wachezaji wazuri zaidi katika timu hii aweze kuniambia bwana amejiandaa vipi, anacheza nafasi ipi, na naambiwa pembeni kwamba kuna uwezekano huyu akaweza kupiga soka lake kule Ubelgiji, yani uhaibuni, kuna uwezekano akaanza kushika zile sarafu za kule Ulaya bwana. Karibu zaidi kwenye KTN Zilizala. Tuanze tu kwa majina, kisha unapiga nafasi ipi pale uwanjani na mnajiandaa vipi? Tabasamu lenyewe linaonyesha uko sawa.
Mimi naitwa Alvin Olo, watu wananijua kama Gaucho, napiga position 8 midfielder.
Gaucho yule wa Brazil vipi?
Huwa Brazil huyo.
Maandalizi yako vipi bwana?
Tumejiprepare poa. Sahii tuna aim kwa kufika hadi East Africa. Last time tulifika national, East Africa ikatulemea kidogo, but this time tumejipanga mpaka East Africa final na tunachukua kikombe.
Tuangazie baadhi ya malegevu ambayo wewe kama mchezaji unaboresha. Ni wapi? Ni kukaba, ni kupiga zile pasi zako nzuri nyevu kwa wachezaji wenzako, ama ni kumaliza yani pale?
Mi kwa team mi ni player maker na finishing. Mi ndo na supply ball kwa grao, mi ndo fundi.
Fundi kabisa. Na fundi, nasikia kwamba kuna uwezekano soka la Kenya ukalipa mkono wa kwaheri ukaelekea kule Ulaya. Bwana, haya mazungumzo yakoje?
Bado inaendelea, Mr. Principal ndo anatusimamia, tena anatushughulikia vizuri, anatupatia support poa sana. Watu hapa wanaonekana, nashukuru Mungu yangu ilijipa na principal na atasema venye kutaendelea. Naam.
Pengine ni wapi ambako unaelekea, taifa lipi?
Sweden.
Kule Uswidi bwana, ni wachezaji wepi ambao unahisi kwamba wamekuchochea, wamekupa ile motisha ya kupiga pia kule?
Tuko na mtu ananisimamia anaitwa Amado, yeye ndo ana communicate na mimi bado ameni introduce kwa hao maplayer kama Irad pia ameenda Irad Mshindi, tunaweza kuwa naye huko The next year ama in future.
Unajua shule hii imetoa baadhi ya wachezaji wazuri zaidi. Nilikuwa nazungumza awali kuhusu Aroko ambaye sasa hivi anacheza vizuri zaidi, na huenda bwana ukaingia katika mkondo ule wa wachezaji ambao wametoka hapa bwana. Unazungumziaje shule hii kukupa jukwaa na pia una balance vipi bwana pale uwanjani na pia darasani? Manake kule Ulaya pia wanahitaji kwamba uwe mzuri darasani.
Darasani tuko sawa. Hapa tunapata opportunity mzuri pia kwa class pia. Lazima tu watu wajitume. Wachezaji lazima tukue poa kwa kitabu na grao pia. Juu bado inasaidia kwa languages hizo na mahesabu mingi pia. Juu bado ball pia ni hizo ma physics. Kama tu kumesha tu anga.
Unasema fizikia pia soka inahusiana pakubwa.
Naam.
Tuzungumzie sasa kuhusiana na michezo sasa ijayo. Wewe kama mchezaji ambaye una mbunifu pale uwanjani, ni shule ipi ambayo itakuwa pinzani zaidi unaiangalia kwa jicho la pili kwamba hata kama tunaingia pale hawa lazima tutajiandaa vizuri?
Kwa experience niko nayo hii ya ball, sidhani kama kuna labda wao wanatuogopa, sisi tuko ready, hakuna mtu tuna nini tunaogopa, sisi tuko sawa. Naam.
Kwa wale mashabiki ambao wanawafuatilia bwana, utawaambiaje ambao watakuwa wanasafiri kule?
Mashabiki sisi tunawaambia tu nyinyi mko ready. Burudani iko kwa wingi huko, tutawakilisha vile tumewakilisha hapa Nairobi, kikombe bado tunawaletea zote mbili za East Africa na Nationals. Naam.
Shukrani zaidi kwa tunawatakia kila laheri wakati mnajiandaa sasa.
Asante, asante. Tunashukuru sana. Na mnataka mkuje tena. Iko sawa.
Lazima. Huyo ni mchezaji mbunifu nambari 8, anasema kwamba anafuata nyayo za Gaucho, mvamizi yule ambaye alitesa zaidi enzi zake katika timu ya taifa ya kule Brazil. Anapiga zake na pakubwa ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanaangaziwa. Kaka, nimekucheki zaidi katika ukanda wa Nairobi, ulifanya vizuri zaidi. Tuanze kwa majina kisha, vipi bwana pale mazoezini? Mmeanza lini? Mnaamka saa ngapi kuanza mazoezi yenu? Na pakubwa hatua ya kitaifa tutarajie nini kutoka kwenu?
Nikianza kwa majina niite Samuel Mwangi, niko kidato cha 4. Alafu kwa mazoezi tumekuwa tukiamka asubuhi sana, alfajiri kama saa 9 hivi tulikuwa tuko macho, tunaenda twakimbia, twaja, na mazoezi yao yametufanya sote tukawa salama. Ndio maana ukifika pale fitness kila kitu tuko sawa. Hasa hiyo imetupa motisha na morali pia. Tukipatana na timu tutamuona kama yeye bado hajapiga zoezi ya kutosha, ndio maana tuwashenyenta tu.
Unasema ushindi na ushindi, hakuna jawabu lolote.
Hakuna jawabu lolote, yaani ni ushindi na ushindi tu peke yake. Lingine likija, basi itakuwa sio sisi, lakini kwetu sisi tuwaombea tu ushindi, maana sote twapiga zoezi na twajikaza.
Mbona soka bwana, unajua mmoja atajiuliza kwako.
Mbona mi soka? Mi kwangu soka nitasema hili ambalo lilikuwa kipaji ambalo nilizaliwa nalo. Maana nilivyoanza nilikuja kujigundua nikajiweza, alafu nikasema kuwa nikiingia shule yote ya upili ama shule yote ile nitakapofika tu hivi mpira itakuwa kipaumbele. Na nikasema hivyo hivyo lazima nitaichukua timu yangu mpaka ifike pahali. Ndio sisi mpaka national.
Ndio sisi mpaka nationali. Kila laheri bwana wakati mnaingia kule Kakamega.
Asante sana. Alafu tuomba pia bado kwa masupport na mafano wote, tuombea kwa ushirikiano wao na sote sisi tutajikaza kisabuni na tutawapa tena kikombe chingine.
Hapa kikombe kingine bali mtazamaji. Huyo ni baadhi tu ya wachezaji ambao pakubwa watakuwa wanatamba humu ndani na wanatarajiwa kuweza kuwakilisha shule hii. Haya, tuangazie sasa taarifa mbili tatu kabla nizungumze sasa na mwalimu mkuu wa shule hii bwana. Tuanze na taarifa kuhusiana na usajili, namzungumzia Mohamed Kudus ambaye amefanya mambo yake makubwa zaidi kwa kujiunga hasa na klabu pale ya niangazia hapa sajili hizi za uhamisho ambazo sasa hivi zinaendelea. Haya, Mohamed Kudus ameweza kujiunga na klabu ya Tottenham na tayari ameweza kutia wino kandarasi ya miaka 2, na humu ndani amesema kwamba liwe liwalo, amejitolea kufa kupona kwa ari na mali kuweza kuipa taji klabu hii ya Tottenham Hotspur. Msikize jinsi alivyozungumza baada ya kutua pale Spurs.
I've always wanted to play at the highest level. How big the club is, the history, and in the Champions League as well. So It's a big moment. I'm finally here. I'm very happy and can't wait to start. Most important part of why I come here is the project and how the manager sees I can develop under him, where he's come from, and seeing the amount of talent he's developed to become great players. It's a big sign of why, I wanted to work under him as well. I'm a very direct winger, strong, very good in taking players on and creating chances. There's a lot of flair in my game. I like to entertain the fans as well. It's putting a memory in the head of the fans that they have in their head going back home. The fans are really going to enjoy what I'm going to bring to the team. That's what football is about. Moved to Denmark, very big difference in culture. Played there 2 seasons, went to Amsterdam, 2.5 seasons, West Ham, then here. And that's what the journey has been, and using my God-given talent to have an impact on where I'm coming from and change the lives of people and my family as well. It takes a lot of hard work and 24/7 focus to play in a league like this. Every game requires a lot of quality and focus throughout the whole game.
Haya mtazamaji, huyo ni Kudus ambaye amejiunga na klabu ya Tottenham Hotspur tayari kuweza kusaka taji akiwatumikia hasa wana Spurs katika msimu ujao wa ligi kuu ya soka Uingereza. Sasa hivi nizungumze na mwalimu ambaye amefanikisha vipaji hivi kuweza kupata nafasi na kuweza kufanikisha timu hii kuweza kufika katika hatua ya kitaifa pakubwa na kutesa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, manake nyota wa kesho wanatokana na michezo hii ya shule za upili. Mwalimu, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha bwana, vijana hao ni wazuri zaidi, manake ukiwaangalia, nimetangamana nao, nidhamu bwana ni nzuri na pia uwanjani wazuri. Unafanya vipi kuhakikisha kwamba wapo katika hali hiyo?
Asante sana. Jina langu ni Rongo Ndwati, mimi ndio mwalimu mkuu wa shule ya Highway. Na ningependa kusema ya kwamba vijana hawa ambao wako hapa nyuma yetu, hao ndio mabingwa wa kitaifa mwaka wa 2024 na wamefanya vizuri zaidi hata huu mwaka. Mwaka uliopita pia walienda kule Romania na ambapo walienda wakafanya camp, na hiyo iliwasaidia sana mpaka mwaka huu wakaweza kufika pale wamefika. Jambo la kwanza ni ya kwamba tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ukufunzi uko wa hali ya juu. Mkufunzi wetu mkuu ambaye ni Coach Beldino Demba ameanza nao vijana wakiwa wadogo sana, na mwaka huu tunasaidiana na pia CAF A holder ambaye anaitwa Bernard Kawinzi ambaye wanasaidiana na Coach Beldino Demba. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni nidhamu, lazima ikuwe juu, kwa sababu hakuna michezo bila nidhamu. So lazima nidhamu ikuwe juu, pia lazima watie bidii katika masomo yao na watie bidii katika uwanja wakicheza mpira.
Unajua sasa hivi bwana, soka ni kipato kwa wengi na wengi wa wachezaji hapa wamenasa jicho la mawakala kule ughaibuni. Tueleze kuhusiana na hilo.
Tungependa kushukuru Mungu kwa sababu tumepata nafasi pia ya vijana wetu kadhaa ambao wako trials kule ugaibuni, tukianza na Aroko ambaye anajulikana sana, ambaye anaelekea kule Sweden. Anagoja afikishe miaka 18 kwa sababu anafikisha mwezi wa Disemba. Pia kuna Andres Odhiambo. Andres pia ni wetu, pia yeye ako kule Spain na anafanya trials. Kuna wengine wengi, kuna kijana wetu ambaye tulikuwa pia naye last year ambaye anaitwa Chwil. Chwil ako kule Dubai na ako karibu kutia sahihi mkataba ambao ni wa pesa mingi, na tunashukuru ya kwamba hawa vijana wataweza kujimudu kimaisha na pia kusaidia familia zao wakicheza mpira ambao utaweza kuwasaidia hapo baadaye. Kuna baadhi yao hapa ambao wameonekana tayari na wanagojewa sana na kunaye Gaucho ambaye ni Alvin Olo, kunaye pia Real ambaye alikuwa ni MVP, kunaye Camavinga ambaye anaitwa Ian Zinza.
Kama nani?
Hawa ni vijana baadhi ya wengi ambao wanagojewa kule nje.
Haya, tuzungumzie kuhusiana na swala la kuweza kuwahusisha wachezaji ambao Hawapo katika hasa ile NEMIS, kwamba shule zimekuwa zikihusisha wachezaji ambao hawastahili na kuwatumia katika michezo tofauti, na hii imepelekea nyingi ya shule kupigwa marufuku na kupoteza nafasi zao za kushiriki hatua ya kitaifa. Wewe kama mwalimu mkuu na wewe kama hasa mshikadau katika muungano wa michezo ya shule za upili nchini, unazungumziaje swala hili?
Hilo ni jambo ambalo lina kera zaidi, kwa sababu kuna baadhi yetu walimu wakuu na baadhi yetu makocha na walimu ambao wanaleta vijana ambao wastahili kucheza katika michezo ya shule. Kuna jambo la kwanza ni ya kwamba lazima mwanafunzi akuwe shule, lakini kuna pia mambo ya miaka, kwa sababu kama huyu kijana ni wa miaka 16 akienda kucheza na kijana ambaye ni wa miaka 28, hata atamuumiza, na pia hatutaweza kupata vipaji ambavyo vitasaidia Kenya hapo baadaye. Nimeshika hapa ambayo ni ile National Trophy. Hiki ndiko kikombe ambacho kinapiganiwa na kiko hapa Highway, na najiuliza ni nini hasa watu wanatafuta sana kwa hiki kikombe. Hakina mambo mengi, hiki ni kikombe tu. Ile itatusaidia ni vile tutaweza kusaidia wa vijana ya kwamba tupate Aroko mwingine kesho, tupate Andres mwingine, tupate Adrian Kibet mwingine, ili waweze kusaidia, tupate Kelly Madada mwingine ambaye atatusaidia hapo kesho, na nchi ya Kenya iweze kuendelea. Kwa hivyo ningependa hapa ni wasihi sana wale walimu wakuu na wale makocha tuweze kuhusisha tu wale vijana ambao ni wako kwa shule. Ukiangalia wasichana wako sawa kidogo, lakini vijana wavulana tuko na shida Kenya hii, kwa sababu watu wanaleta wengine ambao ni wazee. Nikueleza ya kwamba kuna moja tumecheza naye ambaye ako na miaka 31 na ako mpaka na bibi na watoto na amecheza na hawa watoto. Sasa ukiangalia mambo kama hayo yanakera zaidi, lakini la muhimu ukiangalia pale tumesimama, isipokuwa ya kwamba zaidi ya kwamba tulienda kule Romania, na ningependa kushukuru the European Union, zile timu mbili walipeleka Romania zote zimefika nationals, ambapo ni Highway na Kobala. Lakini ukiangalia sisi peke yetu ndio shule Kenya ambayo iko na synthetic turf.
Uwanja mzuri.
Hapa ndipo tunatrainia na tungependa kushukuru Talaso ambao tunafanya kazi nao. Pia tushukuru the Drip Burgers ambao pia wamefanya kazi pamoja nasi na wametusaidia kwa equipment na mambo mengi, na tushukuru pia governor wa Nairobi ambaye ametushika kama timu yake, na tunaenda kuchukua bendera ili tuweze kuleta hiki kikombe kirudi hapa Nairobi.
Tamko lako la mwisho mwalimu.
Ningependa kuambia wale ambao tunaenda kushindana nao ya kwamba tukumbuke hii ni development, tunaenda tu ku develop hawa vijana. Ukifika kiwango hiki sana sana si mashindano, ni development ili tuweze kutoa vijana, lakini tutaenda kupigania kikombe na tunaamini ya kwamba tuko tayari, tumetia bidii. Ningependa pia kuwashukuru madaktari wetu, tumekuwa na Daktari Osama, tumekuwa na Daktari Hussein, na tuko tayari kupigania hicho kikombe, na pia tulete kikombe cha Fiesa hapa Kenya, na tunaamini ya kwamba tuko tayari, hawa vijana wataleta.
Tuko tayari, hawa vijana wataleta. Bila shaka huyo ni mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Highway akifanya mambo yake bwana. Tumekuwa tukimumunya na tukiangazia hasa bwana haya mashindano ya shule za upili ambayo yanaandaliwa na pakubwa bwana, mashindano ambayo yatakuwa yanashika kasi katika kaunti ya Kakamega. Unajua mwenzangu, mwelekezi wangu Mark anasema kwamba wewe ulicheza soka kweli? Nilicheza soka shule ya upili ya kitaifa ya pale Njoro, shule ya upili ya kitaifa ya kule Vihiga, na mambo yakakuwa mazuri. Nataka tumalize tu sekunde 30 hivi, tunapiga psych moja hatari ya Highway, mabingwa wa kitaifa, alafu tufunge kipindi vizuri, sio? Tuko pamoja? Tuko sawa sawa kabisa, sio eh? Twende twende twende.
Kuja upige ile yako.
Chukua, chukua hii.
Ingia hapo ndio ndio.
Chukua, chukua, chukua hii, chukua hii, weka.
Chukua hii, si lazima. Shika tu.
Weka.
Nitawashikia.
Shika tu.
Utamu huo mtazamaji, naitwa Davis Meria na kutakia utazamaji mwema kutoka shule hii ya upili ya Highway. Nafunga mambo, tunacheza kibingwa. Kwaheri.